Nashukuru Mungu kuweza kuwa hapa mchana wa leo, masubuhi ya leo. In fact leo nilikuwa niwe mahali tatu tu, hata Geoffrey anajua. Tulikuwa tuwe kanisa letu la Kemana, halafu nilikuwa niende Arusha. Nilikuwa nitakuwa kuwa Arusha leo, na mchungaji aliponiambia nikawa na wasiwasi kwa sababu nilikuwa naenda Arusha, lakini nilikuwa najua ningekuwa nimerudi. Lakini nafikiri baada kati ya hizo ibada zingine mbili, inaonekana leo nilikuwa niwe ibada hapa.
Amen.
Tunashukuru Mungu kuwaona nyinyi watu wazuri, nyinyi watu wa maana sana. Unajua sisi ambao tumezoea kuanza kanisa, nyinyi ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio juzi nimeanza kuanza kanisa. Kanisa la kwanza nianza mwaka wa 87 mwezi wa 4 1987, na nimeanza zingine. Alafu mimi nilikuwa naanzaga makanisa porini, vijijini. Na hizo zote nakwambia hakuna kanisa ambalo limekufa, ziko.
Amen.
Ziko. Kwa hivyo nyinyi mko wengi na mnaenda mbele. Mradi tu mna maono.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
By the way, ni kadi tu, hata siko kwa internet. Tarehe 20, tarehe 8 mwezi wa 6, Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa 6, tutakuwa na ibada ya kushukuru Mungu for 20 years in the bush. From the bush to a city. Na naomba hata nyinyi wote mje, because tunajifunza na watu wengine. Tunajifunza. Kuna bishop alikuwa anasema ya kwamba listen to people have done twice or try to do once. Sikiza watu ambao wamefanya vitu mara mbili, kila unachojaribu kufanya mara moja, because hiyo ni sehemu moja ya kujifunza jinsi ya kusonga mbele. Mtu mwingine alivumiliaje mpaka kufika mahali amefika? Hata hili kanisa imegharimu kuwa mahali lipo sasa hivi. Kufika mahali mpo imegharimu gharama. Ina gharama, mnanielewa? Tuna mambo mengi. Wakati tulipooana na my wife, mimi nilikuwa na makrusade na mambo mengi, imejaa crusade. Sasa my wife mara nyingine pale nyumbani alikuwa anataka tupige story. Sasa nakuta sina story. Maana akili yangu imejaa crusade, the coming crusade, imejaa kuombea watu watembee, la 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 la. Lakini nikifika kanisani naweza ongea 3 hours. Lakini kuongea hivi hivi ni ngumu sana. Hata leo I don't have many stories. I don't have many stories. Lakini ikifika kwenye eneo la Mungu, pale inatoka yenyewe. Naomba tusome maneno machache ya kwenye kitabu cha Isaya, alafu baadaye tutasoma vifungu vingine. Kitabu hicho cha Isaya sura ni ya 10 na mstari ule wa 27. Ni somo zuri, tutaanza kwa hilo andiko, lakini we shall continue later after that. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Bishop Gideon, kwa sababu kweli kabisa Mungu anawatenda mema na tumetoka mbali na bado tunaenda mbali. Many things, Mungu miaka inayokuja hautakuwa vile ulivyo.
Amen.
No, no.
Amen.
Vile miaka inakuja, you'll not be the way you are. Things will be better.
Amen.
Maanake si ni watu wa maono.
Amen.
We move from stage to the other by force or by fire.
Hallelujah. Yes.
Sisi ni watu wa imani, we move things. Things which does not move, we make them move.
Amen. Hallelujah.
Yeah, because without moving things, they will never move. Kuna watu ambao wanaishi stagnant life na ni kwa sababu hawataki kumove wakati vitu vinavyo move. Kuna mambo haita move mpaka wewe you make them to move. Kuna mambo katika maisha yako haitafanya kazi mpaka wewe mwenyewe uifanye kufanya kazi.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Maana Mungu alituumba watu ambao ni progressive. Mungu aliumba mwanadamu akiwa progressive. Yaani mtu ambaye anayekuwa, mtu ambaye anabadilika for better every day. Na so we believe in progressive life. Tunaamini ya kwamba kila siku we progress, we move forward. Na we move forward for greater things, kwa mambo makubwa. Watu ambao hawakui ni watu ambao hawana maono. Mtu ambaye hana maono hakui kwa sababu anakuwa akienda wapi. Lakini mtu mwenye maono, kwa mfano nilikuja hapa, hata Joseph anajua, hii church ikiwa ndogo, nafikiri ilikuwa inaangalia hivi. Kama ilikuwa inaangalia hivi.
Hivi.
Sasa hii naona kitu mpya inaangalia hivi.
Amen.
That's progress.
Amen.
Ni progress. Geoffrey anajua kwetu sasa hivi tunastahili kuongeza. Kwa nini? Maana hata vyombo tuko nazo pale tunaviweka havitoshi. Lakini it's a progress. Hatukuanza hivyo. Tulianza na mdomo. Tulianza na box guitar. Tukaanza na keyboard za battery. Tukaanza na generator. Tulitumia generator tatu. Mnazima Sunday, Jumapili mkija imekufa. Tukapaka tukapewa zingine mbili na watu wanatuhurumia. Tunazitumia siku mbili tatu, ya tatu zimekufa. Na haijagusa ni nani generator mpya. Kwa hivyo ukiona vyaelea ujue vimeundwa.
Vimeona.
Ukiona mtu akiwa mrembo, naambiaga watu hata ukiona madada zetu wasichana hao na wamama zetu wakiwa warembo, anachukuaga lisaa kwa bathroom. Ana mafuta ya nywele, ana ya uso, ana mafuta ya mwili na ya miguu. Halafu ukimwona unasema ni mrembo. Ndio awe mrembo amefanyia kazi. Unanielewa?
Sio hivyo.
Kwa hivyo kila kitu ambacho kiko duniani lazima kiwe progress. Kila mtu ambaye ameokoka na aliitwa na Yesu lazima uwe na progressive mind. Lazima uwe mtu ambaye hatosheki na pale ulipo. Lazima mtu ambaye unafikiria the next step the following day. Ni mtu unayeona mbali. Ni kweli unaweza kuwa huna nyumba, lakini ndani yako already you have the picture of the house you want to build. Yes, maana wewe ni mtu progressive, ni mtu mwenye maono. Unaweza kuwa huna hela lakini una maono. Na wakati ule Mungu atakubariki na pesa, you just go straight to the vision.
Amen.
Geoffrey anajua kuna tumekuwa tukiongea naye mambo ya box speakers, box speakers. Kwa hivyo nilipopata pesa automatically ninajua what I want.
Ni kweli.
Hata saa hii kuna zile bado tunataka. Kwa hivyo kwenye akili tunajua kwamba because already sio na mtu akikupa milioni 1 saa hii. Kuna mchungaji alikuwa anahubiri jana, anasema kuna watu ambao hawana maono. Akipewa 100,100,000 kanisani amehama. Akipata milioni 1 kwa ghafla hutamuona kabisa. Mtu mwingine akinunua gari mpya ndio umuoni kabisa, hakuna compound ya kupaka. Na kuna watu milioni sio kitu wala hata imsumbui.
Anatembea.
Unaona eh? Kuna watu hata kanisani wakifanikiwa kiburi kinaota. Mimi nilikuwa nafikiri kanisani kwetu tu. Kumbe hata mchungaji wa jana alikuwa anahubiri hivi. Unaona, kwa sababu ni hawana maono. Watu wenye maono hutarajia mambo makubwa. Hata ukinunua hizo wanaita V8. V8 sio mwisho. Kuna kina Rolls Royce, kuna kina Lamborghini, sijui kuna, in other words, wewe si mtu wa vitu vidogo tu unayetosheka hapo. Kweli kabisa, milima na mabonde ambayo nimeipita mimi, kama si maono na Mungu, hiyo church haingekuwepo.
Kabisa.
Because tungekuwa nimekata tamaa kitambo, maana tulipigwa kushoto na kulia, tulidharauliwa, tulitukanwa, lakini maana Mungu aliweka hiyo jambo, basi mbegu ya Mungu haifi. Na nielewa?
Amen.
Mtu mwenye maono, maono yako haitakufa.
Amen.
Never. Kama una maono, unless kama huna maono. Mimi nazungumzia people ambao wana maono saa hii. Wale ambao wana maono mnaweza mkakaa. Lakini mtu ambaye ana maono, unisikize vizuri sana. Maana kama una maono wewe unaenda mbali.
Amen.
Yes. Huna gari saa hii lakini kesho unaweza kuwa nayo.
Yes.
Unanielewa? Kuwa masikini sio kukosa pesa. Kuwa masikini ni umasikini wa akili. To be poor in the mind. Umeona matajiri huwa very stingy. Jamaa na ni nyumba, jamaa na nini, lakini kukupatia 100 hivi ni shida. Huyo ndio masikini kabisa kuliko wale chokolaa. Huyo ni masikini kufa. Na tuna watu wa tabia za aina hii. Watu tajiri ni watu wenye maono. Watu tajiri ni watu wenye maono. People with visions.
Yes.
Yes, people knows what to do. Nikitoka hapa naenda wapi? Nikipata inaenda wapi? One day nilikuwa naomba Mungu, nilikuwa na shida sana. Sana, nimepitia milima na mabonde. Msikuone hapa tunavaa suti. Na siku moja nilikuwa mahali kama kwenye moyo, nilikuwa kitu saa 12 hivi kanisani nilikuwa naomba. Lakini nikiwa nimelala flat kanisani pale, nikaona kama Mungu alikuwa amesimama mahali kama hapa juu.
Alafu akaniuliza kila kitu namwambia, akaniambia na nikikupa so what? Hii una cry cry hapa, unalialia hapa. Na nikikupa so what? Ndio mwisho wa kila kitu. Hapana, toka siku nikaacha maombi ya ujinga. Oh Mungu, mimi ni masikini. Oh Mungu nihurumie. Oh Mungu nisaidie. Nikaacha maombi ya ujinga. Kuna maombi mengine tunaombaga ambayo ni ovyo sana, ya kutaka kuhurumiwa na kulia. Mimi watu ambao wanaliaga hatuwezi pelekana. Njia moja, shida ikitokea ni mtu wa kulia, shida ikitokea ni mtu wa kukimbia. Mimi natakaga watu wale gangale, tunasimama na shida sisi wote kabisa. Zamani nilikuwa na wamama kanisani, mama mmoja alikuwa anakaa Bomas. Huyu mama ni wale mama kufuafua nguo, kufulia watu, wanapata kibarua hivyo. Na siku moja tulikuwa na mchango wa kununua amplifier. Nikaweka shilingi 300 kwa mfuko, maana yule mama hakosi ibada, akikosa pesa za kutoka Boma tu anakuja Rongai anatembea. Na nilikuwa na mwingine alikuwa anatoka South C. Sasa nikawa na shilingi 300 kwenye ile mchango, nikasema nitampa huyu mama angaa naye watu wengine wakitoa na yeye atoe. Unajua ilifanyika nini? Nilikuta mwenyewe ana shilingi 300 na kaniambia nilifua nguo na mimi nitoe kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ngoja nikupe siri ambayo nimeiona sana kanisani kwetu. Nimeigundua ikifika wakati wa kuchanga watu hutoroka kanisa. Unanielewa? Ngoja nikwambie, hii inakufanya kuwa maskini siku zote. Hata kama ni shilingi 500 ile unaweza toa. Unanielewa? Just give it. Yeye we kuwa mwaminifu kwako mbele za Mungu mpaka Mungu anaona kilicho ndani ya moyo wako. Be faithful to God. Faithfulness katika Mungu ndio inafanya to excel katika maisha hata wakati tunapigwa vita usiku na mchana. Because Mungu anaulizwa, Mungu unapelekana na watu ambao ni waaminifu sana. People were faithful. Kwenye kitabu cha Isaya hiyo 10 na mstari wa 27. Kiingereza yangu inasema in that day their burden will be lifted from the shoulders, will be lifted from your shoulders, their yoke from your neck. The yoke will be broken because you have grown so fat. And King James anasema the yoke will be broken because of the anointing of oil. Ama anointing with the oil. Katika maisha yetu sisi wanadamu tunafuatwa na vitu vingi sana katika maisha yetu. Kuna mambo mengi sana ambayo yanayetufuata katika maisha na yanatuzuia our progress. Inazuia kuendelea kwetu, inazuia kufanikiwa kwetu, inazuia jinsi ya kuendelea. Lakini Biblia inasema kwamba hapa Nabii Isaya alikuwa anazungumza na wana wa Israeli ama wana wa Israeli, kwa sababu kuna wakati wana wa Israeli wamekuwa wakimuasi Mungu na Mungu akaruhusu mfalme Cyrus kuwaadhibu hawa wana Israeli. Baadaye ikafika mahali wana Israeli wakaanza sasa kuwatumikia, wa Babyloni hawa chini ya Cyrus wakaanza kuwatumikisha wana Israeli. Sasa nabii anawaambia hivi ya kwamba mtajitoa kwenye tumwa na kongwa la hawa wa Yunani ama hawa Magentile Mafilisti wakati anointing itakapokuja. Kabla sijaendelea, tunajua vizuri mvunja anointing anaitwa Yesu. Mvunja nira anaitwa Yesu.
Yeah.
Jesus ndio anavunja kila nira katika maisha ya kila anayeamini. Kwa sababu ya dhambi za Adam, mwanadamu huzaliwa akiwa katika dhambi. Na kwa sababu ya dhambi hizi, dhambi hiyo inafuatana na dhambi zingine nyingi pamoja na tamaduni zetu za jadi za mababu na mababu. Na baadhi ya hizi viti, haya mambo yanakuwa vikwazo katika maisha yetu wanadamu. Kitu cha kwanza, dhambi ilipoingia ikawa ni mlango Wa shida zote duniani, magonjwa yalitokana na dhambi, fitina ilitokana na dhambi, wivu ulitokana na dhambi, uchawi ulitokana na dhambi, uchoyo ilitokana na dhambi, ubinafsi ilitokana nini? Na dhambi ambazo zililetwa na babu zetu akina Eve, akina Adam na Eve. Lakini na wana Israeli kaishi kwa dhambi vile. Lakini Yesu alipokuja katika dunia hii akaja kulete ukombozi. Zamani Mungu alitumia manabii, lakini wana Israeli wengi walizidi kutenda makusudi yao. Watu hutenda dhambi kwa sababu ya dhambi zilizoko ndani yao. Ukikuta mtu ni mwizi, ni maana roho ya wizi. Mtu ni mchawi, maana ya roho ya uchawi na wizi na unyang'anyi na kiburi na majivuno, that is a spirit. Ni ukimjua Mungu huna wivu, ukijua Mungu huna kiburi, ukijua Mungu unanyenyekea, ukijua Mungu ukionya unasikia, maana ndani yako kuna roho ya kutii. Kama humjui Mungu, utakuwa unaambiwa kitu unaendelea kutenda kwa sababu wewe roho hiyo ndani yako ni ya kutokutii. It's a spirit. Sasa huyu nabii akawa anaambia kujitoa kwa utumwa wa Cyrus na jeshi lake ni siku ile you get the anointing. Yesu alipokuja duniani alikuta watu wamefungwa na dhambi na shetani, wakiwa watumwa wa shetani. Na wale ndio maana kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu.
Amen.
Kila anayempokea Yesu anakuwa mwana. The only problem ya kwamba watu wengi hawajajua tofauti ya kuokoka na kwenda kanisani. Many people don't know that. Kuna tofauti ya kwenda kanisani na kuokoka. Kuokoka ni kumpa Yesu maisha yako and everything that you have. Unaacha yale ya zamani, unaanza kufanya yaliyo ya Yesu. Unaacha wizi, unyang'anyi, kiburi, ulevi, usigara, uchawi na usherati na vitu vingine ambavyo sio vya Mungu. Na sasa naambia kuanzia leo, yale nilikuwa nikiyafanya ni mwisho. Kama nilikuwa nina kwa waganga ndiye mwisho. Kama nilikuwa nina uchawi ndiye mwisho.
Yes. Yes.
Na Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya cha ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Wakolosai 3:16 aya 3 pale 14 nafikiri mstari wa 4 pale chini nasema kwamba verse 19, tumetoka gizani tumeingia katika nuru ya mwana.
Amen.
Unanielewa? Kila mtu ambaye ameokoka hayumo gizani tena. Hayumo tena kwa waganga, hayumo tena kwa wachawi, hayumo tena kwenye fitina, hayumo tena kwenye uongo, hayumo tena kwenye masengenyo, hayumo tena kwenye, maana wewe ni kiumbe kipya. Umeshatoka kwa matope, sasa wewe ni mpya. Na ndio maana ya ubatizo. Ubatizo inamaanisha kwamba unapoingizwa kwenye maji, umekufa kwa yale ya zamani yote. Unapotoka kwenye maji, ina kwamba unakuwa kiumbe kipya, mama mpya, msichana mpya, mzee mpya.
Amen.
Sio upya wa mwili, upya wa rohoni. Unanielewa? Unakuwa upya wa rohoni, unakuwa kiumbe kipya. Maneno yako yanabadilika, yanafanana na ya Yesu, yanakuwa maneno ya Biblia. Nakumbuka zamani tukifundishwa sisi na mchungaji wetu alituambia hata utani mwingine ni dhambi. Michezo kwa wokovu ni dhambi. Na mara nyingi watu wakaona kama wachungaji ni wakali sana. Lakini ngoja nikwambie, ndio imetusimamisha over 40 years mpaka leo hii. Tukiwa vijana wa sekondari mpaka leo hii. Ni mafundisho yao yaliyotusimamisha hata tulipokutana na milima na a lot of humiliations and abuse. Nataka kuwafundisha kitu leo na unishike. This will be your breakthrough if you understand me.
Amen.
Akawaambia hivi, sio mtu atakayewatoa kwa kongo la Israeli, ni nyinyi. Ni nyinyi mtanitoa. Nataka nisome kitu kingine, iko kwenye kitabu ya Genesis. Genesis, najua mnajua sana mambo ya Esau. Genesis 27, nisome mstari wa 27 alafu nitaruka verse zingine. Genesis Mwanzo 27 verse 27 alafu nitajam.
So he went to him and kissed him. When Isaac caught the smell of the cloth, and he blessed him and said, "Oh, the smell of my son is like the smell of a field that the Lord has blessed." Verse 30. Nimalize hiyo 29. Many nations have served you, and the people bow down to you. Be Lord over your brother, and may the sons of your mother bow down to you. For those who curse you be cursed, and those who bless you be blessed. After Isaac finished blessing him, and Jacob had scattered left his father's presence, his brother Esau came from hunting. He too prepared some tasty food and brought it to their father. He also said, "My father, sit up and eat some of my game, so that you may give me your blessing." His father Isaac asked him, "Who are you?" "I am your son," he answered, "your firstborn Esau." Isaac trembled violently and said, "Who was it then that hunter came and brought it to me? I ate it just before you came, and I blessed him, and indeed he was blessed." Verse 34. Then Esau heard his father's words. He bursted out with loud and bitterness, cried and said to his father, "Bless me, Lord, me too, my father." But then he said, "Your brother came and deceived me, took your blessing." Esau said, "Is it the rightly name Jacob he has deceived me these two times? He took my birthright, and now he is taking my blessing." Then he asked, "Haven't you reserved any blessing to me?" Isaac answered, "I have made him Lord over you, and have made all his relatives his servants, and I have sustained him with grain and new wine. So what can I possibly do for you, my son?" Esau said to his father, "Do you have only one blessing, my father? Bless me too, and my father." Then Esau wept loud. His father Isaac asked him, and his father Isaac answered him, "Your dwelling will be away from the earth riches, away from the dew of the heavens above. You will live by the sword. You'll serve your brothers. But when you grow restless, you will throw his yoke off from your shoulders." I want to give a secret there. How to kick off the yoke. Huyu Esau alikuwa mwana wa kwanza, mnajua story. Na baba yake akataka, akaona miaka yake inaenda, akamwambia, "My son, nenda unitafutie, uniwindie kitu nyororo kama kawaida," maana alikuwa mwindaji, ili na mimi nije nikubariki. Hiyo inamaanisha wakati mwingine baraka zinatafutwa kwa kubariki. You give and then you receive the blessing. Unanielewa? Oh. Baraka zingine zinatafutwa kwa kutoa. Na ujue kuwinda si rahisi. Kwa hivyo itambidi kupita kwenye miiba na majani na nini, akitafuta kitu cha kuja kupatia babake ndio apate baraka za lifetime. Unanielewa? So wakati mwingine ukisikia kutoa, usihesitate kutoa because inaweza kuwa ufunguo wa baraka zako miaka yote. Mtoto wa kwanza abebe baraka za baba. Nafikiri hata huku kwetu Afrika, kijana wa kwanza si ndio ana usemi kwa familia. Na kwa hivyo mama akasikia, akatengeneza, akamuita mwanawe Isaac na akatengeneza mtoto wa mbuzi au mbalelo pale, akatengeneza, wakatengeneza nyama. Na Isaka, Jacob anamwambia mama, baba ananijua. Bana Isaka alikuwa mtu wa manywele, hairy person. Ananiambia nitakuonyesha vile utafanya. Conspiracy ni mbaya sana. Watu wa fitina, watu wa masengenyo ni wabaya sana. Wana mafunuo ya kimashetani. Wakatengeneza na akapeleka.
Na Yakobo anasema ni wewe Esau kweli, kwani umerudi haraka namna gani? Maana alikuwa haoni. Akamwambia nimerudi. Esau, Isaac, Jacob anaogopa, lakini msukumo wa mama yake, a corrupt mother. Saa hiyo tumemaliza, akatamka baraka za kwa Jacob akidhania ni Esau. Na hapa akatamia, nasema ndugu zako watakuinamia wote. Nao akidhani anambariki Esau. Sasa Esau anakuja anasema, baba, ni nani? Anamuuliza nani? Anamwambia ni mimi Esau. Mbona nani alikuwa hapa? Nimeshapeana zile baraka kwa ndugu yako aliyenidanganya. Saa ingine Mungu atusaidie kuwa na discerning of spirits, kuweza kutambua. Maana huyo mzee angekuwa na roho ya kutambua, angejua huyu si Jacob. Hata kama sina macho, ame huyu si Esau. Hata kama sina macho, lakini hiyo sauti hiyo sio Esau. Sijui ni wangapi wanajua sauti ya Bishop hapa. Yaani ukimsikia hata akiongea huko utajua huyo. Mimi najua sauti za watu karibu wote kanisani, especially watu walio karibu na mimi. Jeff akiongea hata aongee barabarani huko. Na mimi sio kujua tu, nitajua kama amekasirika ama amefurahi. Mimi ukiongea sio kuongea, na discern kabisa the attitude you are in. Ninajuaga hii. So Mungu atusaidie, atupe tuwe na roho ya upambanuzi wa kujua maroho, maana hizo ni maroho za udanganyaji. Mtu akija kwako akikusimamisha hata barabarani, ujue hii ni roho ya kweli au ni roho ya uongo. Mtu akikwambia toa 10, si 310, sio barikiwa na maji ya baraka na maji ya Mungu, ujue ni maji ya Mungu au ni maji ya mtu. Huo ni uganga ama ni uchawi au ni Mungu. Unanielewa? Wakati mwingine unakutana na mtu babani anakuambia kwenu hapo nje kuna kamuti, si ni kweli? Ni kweli. Baba yako ana watu wawili, ni kweli? Ni kweli. Kuna ndugu yenu mkubwa alikufaga mwaka 94, ni kweli? Ni kweli. Anakuambia everything, lakini si kwa roho ya Mungu, kwa roho ya utambuzi, divination. Na watu wengi hawezi kueleza tofauti roho ya divination na roho wa Mungu, na hapo ndipo watu hunaswa, na watu wengi wamekoniwa katika njia hiyo. Kwa hivyo ni ya muhimu sana katika maisha yako, huo unaomba Mungu, nipe roho ya kupambanua maroho. Yes, katika maombi yako kila asubuhi hujatoka sema, God give me the spirit of discerning of spirits. Let me know the people are telling the truth and the people who are liars. Because they are everywhere, including preachers. They are everywhere. You'll be able to discern, is this the spirit of God or this is the spirit of people? Because they are three spirits. Kuna roho wa Mungu, kuna roho wa mtu wewe, kuna roho aliye ndani yako, na kuna roho wa shetani. Roho wa shetani hucorroborate na roho zetu au roho ya mtu, the spirit of man. Kama haijakuwa totally transformed to the image of God, it's easier to be confused and confiscated katika roho nyingine ya dunia. Na Esau akalia, Bwana, ni baraka moja tu unayo? Akasema ni moja tu ninayo baraka. Nilikuwa nasikia askofu mmoja pale Arusha akisema amehubiri miaka zaidi ya 40, ameanza makanisa 2000 na kitu. Alienda umishonari Mozambiki, akaenda akaanza makanisa mpaka anajua Kiportugal yote. Lakini siku moja akasema, miaka hiyo yote sijaiona mtu anayevaa kiatu yangu. Kaambia mchungaji yule nilikuwa kwake, sasa ndio nimepata mchungaji anayevaa kiatu yangu. Unajua inamaanisha nini hiyo? Hiyo inamaanisha hivi, huyo mchungaji ana baraka za huyo askofu zote.
Amen.
Kwa sababu yule ni kama yeye ndani. Wana maono sawa, wana zeal for God sawa, wanatukana, wanavumilia sawa. Yaani ni watu wa ku move forward sawa, ni watu wenye waliojaa neno la Mungu, ni watu waliojaa Injili. Na mara nyingi kupata mtu aliye tabia kama yako si rahisi. Especially generation ya sasa hivi ambayo ni generation ya materialism, material things. Watu utawapata ni wale watakufuata when it comes to material things.
Au wengine watakuwa tu ni watapeli. Lakini kufuata watu ambao wanafuata kiatu chako, maana ni watu wa kujinyima, watu ambao wanajua wokovu ni nini, watu wanajua kumjua Mungu ni nini, watu wanajua kanisa ni nini, watu wanajua kwenda kanisa ni nini, watu wanajua crusades ni nini, watu wanajua watu wakiokoka na kutoka kwa shetani ni kitu gani. Nafikiri Yakobo akamwambia Esau, akamwambia hivi, nimeshatoa baraka zote kwa ndugu yako, sina hata moja. Kwa ajili ya baraka wakati mwingine ya kukuinua hazikuwagi mbili. Baraka za kuinua inakuwaga moja. Na ndio maana unakuta hivi ya kwamba jua mtumishi wa Mungu aliyo na wewe, maana ni mlango wa baraka zako.
Amen.
Kabisa. Watu wanaweza wasijue. Mtu anaweza asijue. Unajua sasa hivi kuna watu wana tabia. By the way, hata wakati Bishop aliponiambia kuja kumordain, nilistuka kidogo. Maana hata kwa kweli si kwa maana tumelea watu wengi sana, lakini wanaordainiwa na wachungaji wengine ambao si baba zao. Maana huyu ana gari, huyu ana watu wengi, huyu ana nini. Sasa wanaona huyo ndio baba yao. Ngoja nikwambie, baba zetu tulishaliwa Chago. Hakuna siku baba wa Nairobi mwenye magorofa amekupa V8 atakuwa baba yako. Uongo. Uongo.
Hakuna.
Hakuna. Tunajifariji, na ndio maana kuna shida katika makanisa, maana mtu umemlea. Kama mimi nina tabia ya kulea wahubiri. Hata kwa sasa ibada Jeffrey anajua ni youth inaendelea, ibada ya vijana. Mimi na tabia ya kulea watu, na walea na walea. Mtu anapata gari, anafanikiwa, anakuwa na kanisa kubwa, tayari anajiunga na watu wengine. Na hata wengine hubaki wakiongea vibaya. Huyu hana wito, angekuwa na watu 10,000, angekuwa na ndege, hiyo miaka yote, miaka yote angekuwa. Kumbe hawajui Biblia ina mafundisho. Biblia, Yesu aliambia wanafunzi wake, akamwambia kwamba niliwatuma kuvuna kule hamkuotesha. Kuna watu waliotesha tena kwa taabu na shida. Kuna kategori tatu katika utumishi. Kuna kategori ya wanaotesha, kuna wale wanayepalilia na kuna wale wanayevuna. Sasa watu wa kuvuna wana maringo sana wachungaji. Kumbe umekuja kuvuna kazi iliyofanywa na watu wengine miaka 20, 30. Lakini maana ya kukosa ufunuo na kukosa kuelewa maandiko ya Mungu. That's why watu wanafanya vitu vya ajabu. Wanastahili watu kukaa katika Biblia na kuelewa. Ni vizuri ukijua mchungaji wako kanisa kama hapa, wewe si mtu wa kuhamahama. Leo uko pale, kesho uko pale pengine. Utakuwa lini katika Mungu? It will be very impossible. Na Mungu anakukuza wewe ili nao ukakuze na wengine. Mnanielewa? Acha niwape simple mathematics. Kwa wanyama, kwa mahindi au maharage na kwa wanadamu. Mungu aliset hiyo formula kutoka kitambo. Kama ni muhindi, ukioteshwa uzae muhindi mwingine. Viazi inazaa viazi vingine, haizai maharage. Maharage hauvuni vile ulivyopanda kilo 1, unavuna kilo 10. Si ni kweli?
Hallelujah.
Sasa hata sisi tuliokoka, hatujaokoka, tumeokoka tuzae na wengine. Mungu akafanya jambo lile kwa mwanadamu, unazaliwa na wewe ukazae. Mnanielewa? Usipozaa utaomba maombi kutoka uwekelewe miguu na mikono. Kwa sababu kuna hata wewe unataka kuproduce, maana you are produced. You want to give because you are also given. Maana huwezi peana kitu ambacho hukupewa. Unanielewa? So maisha yetu wanadamu is a progressive life. Sasa tunapookoka, Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8, tunapookoka we are supposed to be producers.
Amen.
Tuambie wengine habari njema za Yesu. Jumapili ni ibada ya kufundishwa. Tukitoka baada ya ibada na Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, katika kazi zetu tunashuhudia tunayefanya kazi na wao, tunashuhudia tunayefanya biashara na wao, tunashuhudia tunayesoma na wao. Kazi ya uinjilisti na kuhubiri si ya askofu na mchungaji, ni yetu sisi wote. Na nielewa? Maana siku moja kila mtu atalipwa sawa sawa na alivyofanya kazi. Unaweza kuhubiria watu wengi sana huko nje na wakaokoka. Siku ya kulipwa taji utaona watu watasimama mbele yako, nyuma yako.
Kwa hiyo kanisa sio kazi tu ya askofu na wachungaji na wainjilisti, ni yetu sisi. Wewe unayesema umeokoka, wokovu wako unastahili kuonekana na majirani na watu wengine huko. Afadhali wakumbuke kama wengine wanaitaka wengine pastor, hata kama si pastor, maana unawahubiria mpaka hapa anaanza kuita pastor, hata kama ni mockery, is a good mockery anyway. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Kwa hivyo ikiwezekana kuanzia kesho ama jioni ukikuta watu waambie habari za Yesu.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Na ukipata mtu ambaye ni mgonjwa, muombee, weka mikono muombee.
Amen.
Umepewa hayo mamlaka pia. Mlete kwa mchungaji. Niliombea huyu ameokoka, niliombea huyu amepona na je huyu hapa.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Isaka akamwambia Esau, nimempa baraka zote ndugu yako na utakuwa mtumwa. Wewe utaishi kwa upanga. Hakuna baraka zitakufuata. Utaishi kukaukiwa. Utakuwa mtumwa wa ndugu yako siku zote. Utafanya vile anavyokuambia. Na ukumbuke Esau ndio kijana mkubwa. Utafanya kila alichokuambia. Utafanya kila alichokuamrisha. In other words, you are a slave to him. Are you getting it? Maana nimempa baraka. Lakini kuna andiko aliyelimwambia. Niliposoma hii andiko miaka mingi sana, likanipa matumaini.
Amen.
You live by the sword. You serve your brother. But when you grow restless, you will throw his yoke from your neck. Utakapogundua siri ya kujitoa kwa utumwa wake, utakapopata ufunuo wa jinsi ya kujitoa katika utumwa wake, basi utakuwa free. Kitu cha kwanza Esau alikuwa afanye ni kujitoa kwa ile chuki ya ndugu yake. Maana alimchukia akaanza kumtafuta kumuua. Yakobo akakimbia, akaambiwa na mama yake. Aisee, Mungu atusaidie wamama msio wa jinsi ya namna hiyo. Anisikia? Wamama mnatenga watoto mpaka unamwambia duka katakuwa, pita hapa hivi, wewe ndio unaonyesha, pita hivi nenda. Wewe ni mama uliwazaa wote, tumia akili. Kupendelea unapiganisha watoto, hata siku utakufa wataishi wakipigana. Hata kama mtoto mmoja anakuleteaga milioni 1 kwa mwezi, tafadhali, na mwingine hana kitu, usiwabangue, maana huyu anaye na huyu hana.
Kweli.
Si tuna wazazi wengi wanafanya hivyo. Unakuta unapendelea mtoto mmoja maana ni mbunge ama ameandikwa kazi nzuri, amekujengea hii nyumba. Sasa hawa wengine unaona wakiwa afya, hata unaongea vibaya juu yao. Mtoto awe anazo ama hana, ni wako tu. Na by the way, chukua hawa hizo wanayekupatia, patia huyu. Unanielewa? Si amekuletea milioni 10, mwambie na wewe John, chukua hii na yeye anza kabiashara.
Amen.
Baadaye atakuwa na mali na huyo hata jua ya kwamba ni zile anapitisha mama yake, alafu naye mama yake anazitoa pande nyingine. Si amebalance hiyo family. Unanielewa? Si amebalance hiyo family. Hata wale ambao walikuwa hawana, ametuma za wale wanazo, ameinua upande mwingine.
Amen.
Tusiwe selfish. Mtu aliyeokoka afanyagi hivyo. Sikudanganyi. Mtu aliyeokoka, mama aliyeokoka, you don't behave so. Ni kwa sababu watu hawajui kuokoka ni nini, ndio maana mna watu wana ubaguzi aina hiyo. Mtu aliyeokoka ni msafi na ana balance vitu na hapendelei, uwe mweusi uwe mweupe. Unafanya yaliyo haki mbele za Mungu, maana wewe unamjua Mungu na Mungu ni mwenye haki na hutenda haki. Hivyo kama unamjua Mungu, my friend, let me tell you, huyu ujua kwamba kitu cha kwanza, you must do what is right. Unafanya kilicho cha haki, huna uongo kwenye mdomo wako, huna fitina, maana umejaa Mungu ndani ya moyo wake.
Amen.
Esau, Mungu Isaka akamwambia Esau, lakini siku utagundua siri ya kujitoa kwenye ukongwa wake, basi siku hiyo utakuwa free. Siri ya tukijua habari za wokovu na nguvu zilizoko katika wokovu na mamlaka tuliyopewa baada ya kuokoka ni zaidi ya mchawi na mganga.
Amen.
Nanielewa?
Amen.
Ukijijua Mungu aliye ndani yako na wokovu unao, you fear no devil. You fear no demon, you fear no devil. Ni dhambi na ni makosa. Mtu ako kanisani lakini wewe unababaishwa na mashetani.
Mm.
Oh, nimeona. Kwanza kuna mtindo siku ya leo iko watu wahubiri wanaitumia uongo, utapeli mwingi. Ndugu yangu, kusema kitu ambacho Mungu hajakwambia kusema ni dhambi.
Mm.
Ni dhambi. Afadhali nisijulikane mwenye sifa, but kila kitu nachokisema ni Mungu amesema.
Amen.
Sina haja sifa za watu. Sifa za watu kesho watakuteremsha. Nilikuwa nasikia mtu akifanya analysis, Geoffrey. Nisikia mhubiri mmoja mama kutoka Tanzania akifanya analysis ya waimbaji female. Akahesabu kwa kina Bikuku, akina Shushwa na wengine ambao wameachana na bwana zao. Waimbaji wameachana na bwana zao, wengine wako kwa mabwana wa pili. Nikawa najiuliza hivi, kwani walikuwa wanaimbia Mungu ama walikuwa kwenye biashara zao? Maana huwezi kuishia hivyo. Are you getting it? Hatuwezi kuwa na imbaji ni kuachana na mabwana zao. Haiwezekani. Ha? Ulikuwa unaimbia nani? Una hizo nyimbo kama nyimbo unazoimba hazikufundishi, imba Lingala basi. Na Kilume.
Ndombolo.
Kama nyimbo ya mwimbaji unaimba hazikusaidii wewe maisha yako, acha nazo, they mean meaningless. Kama nyimbo hazikusaidii wewe maisha yako wewe, then hazina maana.
Mm.
Ngoja nikwambie, unaweza kuwa na pesa zote duniani. Ngoja nikwambie, hakuna mwimbaji ambaye anampita Gire, unaitwa Bill what? Bill Gates. Na hao watu ni wanyenyekevu vile hujaiona. Au matajiri akina wala wa Virgin Island Airways. Lakini huwezi jua. Wanapaka hizi mameli, juzi na meli ya 6,000. Huyo mzungu. Lakini waimbaji, mnaimbia nani? Kama waimbaji hawakusaidii wewe, means nothing even to me. Mimi sisikizagi nyimbo tu maana mtu anaimba. Nasikiza nyimbo zenye maana na tabia yako pia naitazama. Kama unaimba jinsi nyimbo zako zilivyo, unaishi hivyo?
Mm.
Je, unaimba, je, unaishi vile nyimbo zako zinavyoimba? Unatupa mashauri kwa nyimbo zako, lakini wewe mwenyewe kwako kumeoza huko nyuma. Haiwezekani bwana. Kwa nini tuna waimbaji ambao tumewapenda nyimbo zao, alafu inafika kwa fulani na kuwa na hela na kuwa na pesa, sasa hata kwa bwana yake si kitu, because I kwambia my friend I keep. Kuna roho inakuaga ambayo inatangazwa sana, na hiyo inaleta shida kwenye jamii. Wanaume they are providers. Wanaume ni wa ku provide. Kiswahili ni nini?
Polisi.
Provider. Provider. Yaani mwanaume ndio kila kitu, chakula, nyumba, watoto, nini nini nini. Ni sawa hivyo mnavyohubiriwa na mnahubiriwa na wahubiri wanayohubiria. Na hiyo imeleta shida. Mama akipata pesa hakusikii wewe kwa sababu anazo. What does he need from you? Ni mwimbaji ana mamilioni, akija Kenya anapewa mamilioni hela, anajenga Runda, anafanya wapi, anajenga Oysterbay, wanajenga, wana pesa, ana haja na wewe because anakuhitaji wa nini? Because he has what he wants. Maana iliaminika men are provider. If so, if the woman can provide, doesn't need you. She doesn't need you. Misinterpretation of the word of God and misinterpretation of the blessings of God. Ngoja nikwambie, mtu anayemjua Mungu kweli haitishi na milioni ngapi. Haitishi.
Nina milioni ngapi nikialikwa hapa nakuja, sitauliza mko wangapi kanisani. Mtu aliye na Mungu anamuogopa Mungu. Kuna vitu you sacrifice yourself ambazo haufanyi kwa sababu ya ushuhuda wa jina la Kristo.
Amen.
Kuna vitu unakataa kufanya. Pesa isikufanye ukaota kiburi. Pesa zinaishaga. Kuna msemo huko kwetu kijijini, salimia watu. Nafikiri hata kuna mwimbaji aliimba, salimia watu pesa zina, na hao watu nao wapende watakuzika.
Kuna mabawa.
Salimia watu. Watu ni wa maana sana, hata kama hawako vile level huko. Mungu akikuinua level nyingine, mshukuru Mungu. Usione ya kwamba wewe ndio unaweza. Yaani hakuna mwingine kama wewe. Mungu atusaidie jamani. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na ni Biblia inasema njia ya mbinguni ni nyembamba. Sikiliza nikwambie, wembamba si utajiri tulio nao, ni anayemjua Mungu.
Amen.
Hiyo ndio itakayefanya mtu amuone Mungu, sio mali tulizo nazo. Tumekuja tukiongea na Geoffrey ya kwamba watu wanajenga manyumba na baadaye unaiacha ile nyumba ya marumu 25. Inaanza ukawa wajamaa wengine mpaka panya ambao hawakujenga. Lakini walikuwa hata ukaribishi mtu kwa gate, gate iko kakengele. Unataka nani? Wewe ni nani? Akufungulie hata mlango, unaongea nje. Siku ya mazishi mtu anaingia tu. Hizo manani hata haziko. Sasa hiyo umekufa. Hata huwezi kwa hata hiyo manyama na mamilioni ya hela haikusaidii. Kitu itakusaidia kununulia sanduku. By the way, siku ya matanga.
Siku ya matanga.
Kwanza napenda sana huko kwetu Western. Huko kina Chozi. Kama ulikuwa mchoyo, wewe usijaribu kufa, maana tutakula ng'ombe zote na mbuzi na mahindi. Don't try to die. Ukitaka vizuri usife, maana tutakula zote. Mahindi ndio tutasaga ugunia magunia. Alafu ni wajanja wanaprolong matanga na Wajaluo. Wanaprolong matanga ndio wakukule sawa sawa.
Hiyo vitu ikuliwe.
Yes. Kwa hivyo kama chunga sana kama unatoka sasa ni wewe ni mchoyo. Wapatie watu kabla, maana watakula by the anyway. Na watu wengine wanakula kabla hawajakuzika. Watu wakule, watu wakule, watu wakule. Ukiwekwa kwa shimo, hata kabla hujawekwa kwa shimo wengine wameshaenda. Wameshiba. Ulikuwa unaringa. Ameshaenda.
Ng'ombe zimekuliwa.
Ng'ombe zimekuliwa. Wanayekuzika ni watu wachache, hata wengine wanaitaka hata familia. Watoto wake wako wapi? Wapi makazi? Wako wapi manko? Hawajaweka maua. Wameshaenda bwana. Umekuwa huna maana tena. Alafu kitu cha ajabu, hata kama ni tajiri kiasi gani, hakuna mtu anayekagwa futi 8 na 6. Wote ni 6 kwa 4, sijui ni 4. Hivyo inakuwa. Hakuna anayewekwa futi 10, eti alikuwa tajiri, eti tulimpenda, aweke futi 10. Hakuna.
Hakuna.
Na ukiachwa dakika 5 unanuka sawa na mbwa ambaye iko pale. Harufu ni hii. Magoti na kulaga mtu ni moja. Ulikuwa na mtajiri na unadharau watu. Nakwambia magoti ikiwekwa mbwa hapa na ng'ombe hapa na wewe hapa, siku ya 5 wote mmevimba kitambi ya bure. Jamani, wacha ni maringo bwana. Mshukuru Mungu ukiwa nazo na ushukuru Mungu. Na usione kama watu ni maskini kiasi ya kwamba hawatapata.
Amen.
Kesho watakupita na gari.
Amen. Amen.
Kesho tu. Unaniona, mnaiona hii mnayekaa hapa. Mungu awabariki ni kitu kidogo sana. Lakini inategemea kama nao unataka kubarikiwa. Inategemea na wewe kama uko tayari kwa baraka hizo za Mungu. Maana kuna watu sisi kama wachungaji tumejaribu kuwabariki na kuwainua kifedha, kimaombi, kivyote, lakini huyo mtu haendeleagi.
Amekwama.
Amekwama. Na badala ya kukaa pale pale anahama anaenda mahali pengine. Unapeleka ule umaskini wote huko.
Unahamisha umaskini.
Yeah. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwape vitu tatu ambavyo vitu vitakayotusaidia kuvunja kongwa na maroho za utumwa katika maisha yetu.
Amen.
Okay, kabla sijaenda hapo, sura ya verse 30, chapter 33. Sikia vile Esau alivyomalizia.
Amen.
33 mstari wa kwanza, hiyo ni Genesis chapter 33. Jacob looked up and there was Esau coming with his 400 men. So he divided the children among Leah, Rachel, and the two maid servants. Mstari wa 4. But Esau ran to meet Jacob and embraced him. He drew his arms around his neck and kissed him, and they wept. Esau looked up and saw the women and children. Who are these with you? He asked Jacob. Jacob answered, They are children of God, children God has graciously given to your servant. Then the maid servant and their children approached. Hapa anasema Esau alibarikiwa, ana wafanyikazi 400. Ndugu yake ameamua kurudi nyumbani. Esau amemwona Jacob, maana ile kongwa lilishatoka, ile fitina na chuki ilishatoka. Akakimbia, wakashikana, wakaembrace, wakalia sana, they wept. Alafu anamuuliza Yakobo, ni akina nani hawa? Akaambia hawa ni watoto ambaye Mungu amebariki mtumishi wako. Unanielewa?
Amen.
Wakati Esau alipobarikiwa, sasa Jacob anajiita mtumishi wa Esau. Unajua kwa nini? Maana respect imekuweko, maana hata yeye Esau sasa ana mali zake pia. Kongwa lilishavunjika. Ngoja nikwambie siri, watu watakuheshimu ukiwa na vitu, lakini kama huna utashangaa. Hata wale mlikuwa mnakaa na wao hata hamna kitu, ukifanikiwa, hata wengine waliokuonyesha madharau, ukifanikiwa anasema huyu tulikuwa tunasoma na yeye, huyu ni jirani yetu, huyu ni lelele. Wanataka kuitanishwa na wewe, maana sasa umebarikiwa. Esau anajiita servant, Jacob anajiita servant wa Esau because now sasa Mungu amembariki Esau, habegibegi tena. Sio yule alikuwa anaenda kubeg ambaye hata baraka hakuna. Lakini unajua zimetoka wapi? Maana baba yake alimpa siri, akamwambia utajiri wako utatokana na kuvunja ile kongwa iliyokufunga ambayo nimeitamka mimi.
Amen.
Nanielewa?
Amen.
Wakati mwingine learn kujitoa kwenye kongwa zingine. Jitoe kwenye kongwa zinazotufunga kwa sababu ya kutokujua Mungu. Katika maisha ya mtu aliyokoka, kitu cha kwanza kinachofungua kuvunjwa konga katika maisha yako ni salvation. Nilikuwa naangalia jina la kanisa Salvation Joy. Hiyo inamaanisha furaha ya wokovu. Furaha ya wokovu. Maana mtu akiokoka kuna furaha that I am born again.
Amen.
Na hizo vitu tume experience sisi miaka ya nyuma. Unakuta siku moja tulihubiri kati ya siku nyingi, alafu kukawa kuna kahaba, msichana aliyokuwa kahaba akaokoka. Yule msichana Jumatatu yake tukaenda kwao. Yule msichana ukiambiwa ni mtu ameishi maisha ya ukahaba, na ni jana usiku Jumapili, yani ni masaa tu, lakini maisha yake imebadilika. Anatukaribisha kwa unyenyekevu, amefunga leso, amevaa vizuri kwa heshima. Ukiambiwa na mtu msichana ameishi kahaba, huwezi kubali. Maana nini? Yesu akiingia ndani yetu anabadilisha. Kimasai tunasema anaberegenya.
Amen. Amen.
Yesu akiingia ndani yako anabadilisha vitu vyote. Roho ya ukahaba inatoka, inakuwa mama mwenye heshima.
Mm. Nakuwa
Ikiwa mtu alikuwa mlevi, anabadilishwa, anakuwa mzee mzuri wa maana nyumbani.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini wadada wanavaa ovyo ovyo? Kwa sababu kuna kitu haijabelegenywa ndani yao. Ukiokoka unajua kuvaa vizuri ni heshima. Siwaambii msivae suruali maana suruali za wanaume, maana hakuna proof ya hiyo katika Biblia. Lakini mtu anaye Mungu, unajua kuvaa vizuri ni heshima yake. Kuna heshima mtu anapovaa vizuri. Decent.
Yes.
Huna haja mtu kukwambia. Huna haja mtu kuhubiri Jumapili. Sijui mama asivae suruali.
Wewe mwenyewe una Roho Mtakatifu na uliokoka, yenyewe inakuambia ndani yako hivi ninavyovaa ninamtukuza nini? Nani? Maana Biblia inasema kila kitu unachofanya ufanye kwa utukufu wa Mungu. Basi hicho unachovaa ama unachokaa unamtukuza nani? Wewe unaenda na fashion ya dunia ama unaenda na fashion ya Mungu? Hapo ndipo mnasemaga tunahubiri hukumu. Lakini ngoja nikwambie, kuvaa vizuri kuna heshima zake sana.
Kabisa. Mm.
Nanisikia?
Mm.
Mimi naendaga kila mahali, hata polisi wenyewe. Kuna siku ya mazishi ya Jokayo, kuna mahali watu walikuwa wanapita executive. Mimi nimekuja nga, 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 na siko nimevaa hivi, nilikuwa nimevaa suti ya kawaida. Nakuta maaskari, kulikuwa maaskari na jeshi hapo. No, kwanza kitu cha kwanza nawasalimiaga, naingia. Nikaingia mpaka kule kwa VIP. Napita na hakuna jeshi au ananiuliza hapo. Manake askari ataniulizaje? Manake vile umevaa you qualify, unakaa kama jamaa wa IIP wa VIP.
Amen.
Eh?
Yes.
Yes, hakuna jeshi na watu wa jeshi wote walikuwa maji, wa hewa na mapolisi na ma security. Naingilia na nilitokea hiyo hiyo ya executive. Kwa nafikiri nilikuwa nimevaa matambara na suruali zinakaa namna hii hapa.
Ukiambiwa wewe kaa kando.
Na makoti inakaa na alafu nakuja kupitia mazo. Na wewe ni nani?
Wewe unaenda wapi?
Hata kuona kama mkora Al-Shabaab. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mavazi mengine hata ukivaa watu wanakushuku, hata kama umeokoka mpaka mbinguni.
Amen.
Unakuwa kama wana. Nimewaingilia mama, ninawaambia ukweli utakaye kuweka huru maisha yako yote na hakuna shetani atatupinga.
Amen.
Unanielewa? Mtu aliyeokoka huambiwi mara mbili. Roho wa Mungu mwenyewe anakufundisha. Neno la Mungu linakufundisha. Kama unamjua Mungu, you obey the Bible. Kama huwezi kutii neno la Mungu, hata Roho wa Mungu akikwambia kitu hutatii.
Amen.
Bana huna masikio ya kusikia, yaani ni Mungu anayenena. Kitu cha kwanza katika kupata uzima wa Mungu na kutoka kwa minyororo ya shetani ni wokovu. Ndio maana mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya.
Hallelujah.
I wish watu wangeelewa maana ya wokovu jamani. I wish wangeelewa habari za kuokoka inamaanisha nini.
Amen.
Kuokoka sio kwenda kanisani, ni kubadilishwa kufanana na Yesu.
Amen.
Tabia, unajua neno la Kristo lilitoka wapi? Tuna majina, huyu ni Mkristo, ni Mkristo. Na kila mtu akifa hata kama alikuwa mlevi, kanisa linaitwa wapi? Kanisa liweke msalaba. Na jamani, kufa akiua mwizi. Maana alikuwa Mkristo sio Muislamu. Sasa lazima awekewe msalaba. I say kuweka msalaba ina shida sana. Inawekewa watu wote. Wezi, wanyang'anyi, wachawi, mradi yeye si Muislamu au Muhindi, basi sasa yeye ni Mkristo. Lakini katika Biblia haikuwa hivyo, ni wenye matendo ya Kristo.
Amen.
Waliofundishwa wakatembea, wakawa kama Kristo, mpaka watu wa nje wakaanza kuona. Sio wenyewe walijiita sisi na Kristo. Kama leo. Leo utakuta watu wanajiita mimi nabii, mtumishi wa Mungu. Hata kama ukiwa na Mungu huna haja ya kutangaza hizo zote.
Mm.
Inajionyesha ndani yako.
Amen.
In fact hiyo sio ya kwanza. Mimi nakuja kule kwetu wao wanajua watu waenda. Kuna polisi kujiani. Lakini saa nyingine wanaitisha vitambulisho. Saa zingine anaenda kutoa yangu ananiambia si wewe mzee, nataka hii. Mimi nilipoenda driving school. Mimi sikuenda testing. No, pale kale. Askari mwile OCPD OCS mmoja alikuwa anasema niambia sisi tunataka vijana. Andikia huyu mzee aende akafanye kazi. Nikaenda kwa kibao nikapewa saini mbili. Hii nikasema, hii nikasema, hii nikasema, kaenda kwa meza. Akaweka gari moja hapa, akaweka ingine hapa. Akaniambia peleka hii gari nyuma ya hii. Kapeleka hapo. Kaambia mwandikie, nikaandikiwa saa 5 nimeshamaliza driving nimeenda.
Amen. Amen.
Favor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pamoja na favor ya Mungu na kibali cha Mungu haimaanishi ya kwamba usijijue.
Amen.
Usitumie favor hiyo vibaya. Usitumie neema hiyo vibaya. Jua mipaka yako, Simama katika mipaka yako na utembelee katika mipaka yako.
Amen.
Mimi naendaga kila mahali, hata sehemu mgeni, mimi siwezi kujificha. Hata nchi zingine unakuta watu wanakuangalia kwa mbali, wananiangalia kwa mbali hivi, unaona huyo mtu anakujua. Kama ni wanawake wala wanaachaga matiti, unakuta mtu anajitengeneza na ni simjui, lakini my presence hiyo inawaambia ni nani. Biblia sasa kwamba Esau akawa amebarikiwa. Sasa hawi mtumwa tena. Wokovu ni kitu cha kwanza. Elewa maana ya wokovu ni nini? Ni kukombolewa kutoka kwa utumwa wa shetani na maroho zingine ambazo zitufanya watumwa katika maisha yetu. Kitu cha pili ambaye inakusababisha kutoka kwa kongwa zinazokufunga ni kitu inaitwa maombi. Prayers. Maombi ina maana sana sana sana. Tafuta nafasi yako na Mungu. Wacha ile ya kuomba kanisani. Tafuta nafasi yako na Mungu. Nena na Mungu. Si lazima ukimbie kwa Mungu wakati una shida, wakati umekuwa mgonjwa, wakati huna kazi, wakati shida nchi imekuwa na shida, ndio tunakimbia maombi. Maombi ni daily, ni kila kitu cha kila siku. It's my relationship with God. Na maombi si lazima kanisani. Unaweza kuomba 24 hours hata ukitembea njiani. 1992 niligundua mtu anaweza kuomba lakini umelala. That's what I discovered. You are asleep, but your spirit is praying.
Amen.
Yes, unaomba umelala lakini roho yako inaomba. Na nafikiri ndio ile Paulo anasema Roho hutusaidia kuomba kwa lugha tusiyoijua. Hiyo ni Roho Mtakatifu. Lakini kutembea na Mungu kuna maana sana. Kuna gharama sana pia. Halafu ya nne ni ya tatu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kama kuna kitu kilichotusaidia kama vijana ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa nasikia madamu wa Bishop Gideon akiniambia wakiwa shuleni sekondari habari za Roho Mtakatifu. Nilikuwa tunaongea na Bishop Makao habari za Roho Mtakatifu na wengine. Hatujuani, kila mtu yuko kivyake, lakini ile experience ya Roho Mtakatifu ni moja. Yaani vile Mungu alikuwa anawatumia ni the same way tuko Loitoto wako, Bishop yuko Kathiani huko, mimi niko Loitoto, madamu yuko kwa Murang'a huko, lakini hata hatujuani, lakini ile move ya Roho Mtakatifu ni moja.
Amen.
Tabia za watu waliojazwa Roho Mtakatifu, namba kwanza ni watakatifu, wanadumisha utakatifu. Namba 2 ni waombaji. Watu walio mtakatifu ni waombaji, yaani ile ya kububujika, sio msukumo. Ni watu wenye kusoma neno, yaani unasoma, na ni watu wenye kushuhudia. Unasikia kushuhudia, una ule moto wa kushuhudia habari za Yesu kwa kila mtu,
Amen.
yaani usukumiwi. Si tulikuwa tunakuta watu wametembelea baba zetu na mama zetu, tunaanza kuwashuhudia na tumetoka shuleni. Ujazo wa Roho Mtakatifu, baptism of the Holy Spirit.
Amen.
Kabisa, tafuta hiyo. Ukipata ubatizo wa Roho Mtakatifu, hata maombi tena unaanza kupekua, unaona ndio hili. Unaingia tena kwenye maombi, unaomba Mungu neno. Yaani unaomba, unasoma neno la Mungu, unaomba, unasoma neno la Mungu. Ukitoka hapo, unatoka na mafunuo ya neno la Mungu na maandiko au tafsiri wake ambao hujayajua. Kuna maandiko sasa hivi ambayo niliyahubiri kitambo, lakini sasa hivi na utafsiri tofauti kabisa. Maana nini? Wewe huyu mwanafunzi wa Biblia, mimi sisomi Biblia kuhubiri, nasoma Biblia kulisha roho yangu, nijue mapenzi ya Mungu na nguvu za Mungu.
Amen.
Mimi siwezagi ile watu wanafundishaga series ya kwamba siri hii Jumapili mwezi mzima. Mimi siwezagi because every nikisoma I have a new revelation. Hata naweza kwambia Jumapili tutaendelea. Siku hiyo hiyo tu napata mafunuo mengine tofauti.
Tofauti. Mm.
Mpaka huna muda wa kurudia yale ulikuwa ukiyafundisha, maana umejaa. Zamani kwetu kule nilikuwa naonaga mama yangu, wamama zamani wakipata watoto walikuwa wanachinjiwa supu, nyama, maziwa, vitu kama hivyo. Inafika mahali mama anakuwa na maziwa nyingi, Mpaka watoto wanashindwa kunyonya. Nakumbuka mamangu mara nyingi alikuwa anaimwaga chini. Najua kwa nini? Maana amekula sasa na maziwa ya kutosha. Na nielewa? Wewe una maziwa ya kutosha ya kiroho kama husomi Biblia kweli? Una nguvu za kiroho, una nguvu za Mungu, una maarifa ya Mungu, una hekima ya Mungu. Inatoka wapi? Hatua nazowaambia hapa. Ya nne ni neno la Mungu. Lazima uwe mwanafunzi wa Biblia. Sio wakati unaambiwa utaenda kuhubiri ndio inaanza kupakua pakua Biblia. Neno la Mungu hubiri ndio usome ndio ukahubiri. Neno la Mungu ni uzima katika maisha yako. Every day, me I study the Bible every day, not even every day, anytime, anywhere, over 40 years. Every day. Kila siku. Kwa nini? Nalisha roho yangu niajue makusudi na mapenzi ya Mungu. Nikimalizia, ya tano, kitu inaitagwa persistence ama endurance. Kuna mambo katika maisha yako hautafaulu kama wewe sio mvumilivu. Kuna breakthrough ambayo hutaipata kama wewe si mvumilivu. Kuna baraka hutazipata kama wewe si mvumilivu. Uvumilivu pia ni sehemu ya wokovu katika maisha yetu. Ni sehemu ya kuvunja kongwa, utumwa. Unanielewa? Uvumilivu ni sehemu ya kuvunja laana na balaa na mikosi katika maisha yetu. Vumilia kidogo. Endurance. Paulo anamwambia Timotheo about the endurance. Endure the situations that happens in your life. Sio kila kitu umekimbia, kila kitu umekimbia. Mungu anamwambia Joshua, neno hili likae ndani yako, you shall be bold and very courageous. Neno la Mungu linatupaga ujasiri na ushujaa. Maneno ya Mungu inasema usiogope, maana niko pamoja nawe. Mimi ndio Mungu wako, kukuinua na kukubariki.
Amen.
Sasa ili neno la Mungu lifanye kazi, lazima uamini. You have to believe the word of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukitaka kubarikiwa na Mungu lazima uwe na Biblia. Sisi tumenunua Biblia mpaka very expensive. Biblia za pesa sana. Maana ninataka kujua hii Biblia inasema nini.
Amen.
Nataka, I want to know Biblia inasema nini. Sitaki kuhubiri maana kama desturi. Lazima nisome. Mimi nasomaga Biblia karibu 8. Maana nataka kujua, niwe na ufahamu wa kujua andiko hili linamaanisha nini.
Amen.
Ndio niweze kuvunja kongwa zingine. Hata mambo mengine ukiona tunafaulu. Tulifaulu maana tulisoma Biblia, tukaelewa Biblia, tukasema hii sifanyi na hii sifanyi, nitafanya mapenzi ya Mungu. Zile kongwa zinavunjika. Wengine wanatarajia uanguke kesho. Unavumilia, unasimama na Mungu, unasimama pale katika shida zako, lakini una Mungu, baadaye wanaona umetoboa.
Amen.
Sasa hiyo ndio wanakuwa marafiki. Wanakuwa marafiki. Maana wanajua umetoboa. Na katika maisha yetu kufaulu kwako lazima kuvumilia kuwepo.
Amen.
Wao nafikiri pori wanajua pori kuvumilia kanisa mahali hakuna makanisa na ni pori. Na sijaienda kwa mwanasiasa kuomba pesa. Na sijaienda kwa mzungu hata nduru moja hapo. Hakuna kiti, hakuna nduru hata mwanasiasa. Hata sasa hivi ndio tuna mwanasiasa na tunambak maana ni wa kwetu. Hakuja ndio awe siasa, alikuja kuabudu, akaingia maono ya siasa. Kwa nini tusimsupport?
Amen.
Unanielewa? Hakuja kwanza. Kwanza ni baadhi ya vijana anasoma, kijana anasoma London. Wazazi wake ni matajiri, anasoma London, lakini akija holiday anakuja kanisani. Sisi tumeombea wengi wameenda university wakadisappear, never to see them. Lakini yeye pamoja na utajiri wa familia yao, anaenda akija holiday yuko kanisani.
Unyenyekevu.
Yes, yuko kanisani. Sio wale tulioombea wakafanikiwa wakaenda, wengine wanataka kutuonyesha vile hatujui kuhubiri. Maana amepata kazi nzuri, you want to lectures. Lazima uvumilie, waone ya kwamba umetoboa.
Amen.
Unanielewa? Hata mimi saa ingine nikikumbuka hiyo tarehe 8 ninashindwa kuelewa ni kweli, am I dreaming ama ni ukweli? Hiyo miaka 20, lakini tumelia hiyo miaka 20 hapo. Ungekuta ile tabu nimeenda nazo. Saa ingine nakuwa na viatu naweka karatasi chini.
Ukiambiwa kwa watu mtoe socks, hutaki kutoa socks manake unajua ina maji chini. Kuna msemo wa kabila moja la hapa Kenya anasemaga, mwenye kula vibaya haitazuia ale vizuri. Unanielewa? Kula kama unakula vibaya leo, kesho haimaanishi utakula vibaya. Kama huna sahihi haimaanishi kesho hautakuwa. Sikiliza nikwambie, yule mtu ana Mungu, maisha yako lazima ibadilike kesho.
Amen.
Kabisa. Na kwa nitarudia, kama una Mungu ndani yako na umesikia ninayoyasema, your life must change.
Amen. Amen. Yes.
Kabisa. If you hear what I say na ukafanya vile nakwambia, I'm telling you your life will change. Sikiliza nikwambie, mimi natoka kwa familia maskini, wazazi ambao hawakusoma, na ni Mungu akaweka mzigo vitu viwili.
Love. Amen.
Mimi sijaanza mambo ya Mungu juzi, nilianza nilikuwa miaka kama 7 10 hapo, 1969 December 25. Na wazazi wetu hawakunisomesha, hawana shughuli, labda ile nasari za kwanza 1971 huko, ambao tulikuwa tunalipa shilingi 5 shule kwa mwezi nasari. Kuanzia hapo, iwe school fees iwe nini, nimejisomesha sekondari zote na college zote nimejisomesha mimi. Nimetumia karibu elfu milioni 2 kwa kujisomesha mwenyewe. Kwa hivyo kuna kijana ataniambia alikosa kusoma maana wazazi hawakuwa na pesa. Hakuna. Hakuna kijana ataniambia aliingia wizi na unyang'anyi maana alikuwa hana pesa. Hakuna. Na nielewa watu wa Mungu. Nilivunja kongwa la kutokusoma kwetu kwa kuvumilia na kuomba Mungu, because nilikuwa na maono.
Amen. Amen.
Mkisikia nikiitwa doctor hapa, yangu sio ya kupewa kina Kanyari. Tena si moja, yangu ni ya kusoma. Nasoma mpaka una chini ya walimu, tena walimu wakali. Usipoweka koma na vitu vingine unarudia the whole thesis. Mimi thesis yangu ya doctorate ya theology ilirudishwa kutoka Amerika nirekebishe, ndio ilifanya nika graduate the two of them together. Ilirudishwa, lakini uzuri na mimi nilikuwa nasoma ingine. Nika graduate na 2 doctorate bwana, msinione hapa.
Amen.
Na sasa hii niko doctor PhD or doctor ya philosophy.
Amen.
Kwa hivyo si wapi story. Na hapa kitu nimefanya research na ujuzi, naongea kitu nachojua. Si baba siongeleshi ndio mtoe sadaka, sina haja na sadaka zenu, na kufundisha maisha yako ibadilike.
Amen.
Maana ukimjua Mungu you give your offering bila kusukumiwa na kuentice.
Amen.
Kwetu kuna tabia kanisani kwetu hakuna tabia mhubiri akihubiri mnaleta sadaka hapa. Hiyo hakuna. Mhubiri ahubiri mnaleta bahasha eti hapa ndio upate kubarikiwa. My friend, unataka kumbariki, wacha ibada iishe ukambariki huko. Hapa ni saa ya neno na tunaheshimu neno la Mungu, na hiyo hakuna kwetu.
Mm.
Eti tap the anointing, tap the anointing. My friend, hakuna kama na roho safi hakuna mahali tap the anointing. Hakuna. Lakini ibada, we don't allow ibada yetu kuwa interrupted. Kusumbuliwa sumbuliwa hivi. Kama ukunywagi chai ukienda safari ndio umwambie dereva asimame uende ukajisaidia, hata chai hata kanisani achana naye. Watu wenye discipline ndio Mungu hutembea na wao. Ngoja nikwambie.
Nidhamu.
Na watu wenye nidhamu ndio wajasiri kama simba. Watu ambao wana discipline. Maana kama una discipline utaamuru watu wengine aje kuwa na discipline wewe mwenyewe huna. Na niambie, unaona eh? Na ndio maana wakati mwingine hata wale kanisani tunaowachagua kuwa wachungaji lazima watu wenye discipline. Maana utafundisha watu wengine discipline hadi wewe mwenyewe huna. It can't be like that. Na hata Mungu huangalia sana wale ambao anayewachagua ni watu, ndivyo ni sio nyinyi, ni Bible study nilikuwa nawaambia. Ndio Mungu akachagua Daudi, maana Daudi alikuwa na bidii toka kwa mbuzi za baba yake. He was faithful. Alikuwa mwaminifu kuchunga kondoo za baba yake mpaka Mungu akaona huyu ambaye anaua simba kwa niaba ya kondoo za baba yake na hatoroki, basi huyu nikimfanya mfalme atanitetea.
Amen.
Hakumuokota tu. Kijana anachunga akaona vile anavyotetea mbuzi za baba yake.
Akasema huyu atatetea my kingdom.
Amen.
Sasa nawe kama wewe ni mwaminifu kwa watu wengine, basi Mungu atakufanya wewe mwaminifu kwake. Because kwanza amekuona wewe ni mwaminifu. Unaona hii kanisa nzuri hii ndogo hii. Hii ni nzuri sana. Because hapa ndipo pana life practical. Unanielewa? Hapa ndipo pana practical ya kubarikiwa na kuinuliwa na Mungu. Ukisimama na hili kanisa, nakwambia Mungu naye anasimama na wewe. Sikiliza nikwambie. Kuna watu wanaweza kuwa kwa shida akamwita Mungu, tusaidie Mungu, tusaidie Mungu. Na kuna watu wakimwambia Mungu nahitaji, anajibu. Maana na wewe humuiti maana una shida. Unamuita hata wakati huna. Na wewe pia ulipanda kwa wengine, lazima Mungu naye atume wengine wapande kwako.
Amen.
Unanielewa? Kuna miaka nilikuwa na shida. Bishop anajua. Labda hakujua maana sikumwambia. Nilienda kuhubiri kanisa moja. Alafu yule mchungaji akasema, leo tuna Bishop Thuo hapa. Zamani alikuwa anavaa koti ambayo imechakaa jua. Imechakaa jua huku, na alikuwa anaipa kakoti kanaenda hivi na kanaenda hivi. Saa hiyo amenikaribisha wapi? Kwa kisiri nikasikia aibu. Akasema, thank God ana ushuhuda. Ushuhuda wa koti lililochomeka sio ushuhuda naye sasa.
Anajua.
Hiyo inamaanisha huenda ikawa alikuwa ananidharau sana. Nina kakoti kaliyochomeka huku najua, lakini naimba kakoti kanaenda hivi. Najua kwa nini? Mimi sikujua koti yangu inakuwaga imechomeka, lakini ikifika ibada, my friend, hiyo ni yako.
Inasahaulika.
Hiyo ni yako. Wewe ona koti iliyonyauka, mimi naona mbinguni.
Amen.
Na kwa sababu ya hiyo Mungu akanitoa aibu ya kuvaa makoti iliyochanika. Sivai siku hizi iliyokauka. Hakuna. Sivai kiatu ambaye naweka karatasi chini na sijigambi, na Mungu anisamehe.
Kuna.
Ninasoa kama ushahidi kabisa. Unanielewa watu wa Mungu? Sikiliza nirudie tena. Nakwambia hivi, ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, utarajie baraka za Mungu.
Amen.
Unanielewa? Nitarudia. Kama unanisikiza na unasikiza neno la Mungu katika maisha yako wewe, lazima Mungu akupanue kwa maisha yako. Watu ambao hawapanukaki ni watu ambao hawasikizagi neno la Mungu. Nimalize. Siku moja nilikuwa nahubiri kanisani habari za Hana walivyokaa bila mtoto. Kabla mama mmoja alikuwa kanisani ambaye alikuwa hapati watoto. Alafu na wasichana wengine, wamama wengine majirani ambao wana watoto. Sasa siku moja alikuwa ameniambia, siku moja huyu mama alikuwa mwaminifu sana. Analete chai. Siku moja niliambia akina mama, nikamwambia, maana na wageni sio mnalete chai baada ya kununua soda, sio mnatengeneza chai tunakunywa na wageni wangu baada ya ibada. Maana mimi kwa kabisa tunakaribisha wageni through kutoka kitambo. Huyo mama akasikia hivyo. Sasa alianza kuleta chai hata wakati ule sina mgeni. Sasa siku moja saa 3 nikasema, Mungu mbariki huyu mama. Yaani kabisa Mungu sasa si utani. Huyu mama kweli Mungu mbariki kweli, amekuwa baraka sana hapa kanisani. Hata kama hatui mamilioni ya hela, lakini hiyo kikombe ya chai anayeleta, Mungu mbariki, naomba Mungu mbariki. Basi nikasikia ukasirika na Mungu, nikamwambia Mungu mbariki. Miezi 3 akaanza kunona.
Amen.
Leo hii ni mama hata ana nyumba kwake, hata ana gari.
Amen.
Isipokuwa alihama akaenda mahali pengine. Na hiyo ni ya baraka, alinunua. Bwana yake alinunua kwa akajenga, hiyo si mbaya. Hiyo alienda kivizuri. Sasa huyu mama aliniambia hivi. Alisikia mahubiri, akaambia yule mama mwenzake kanisani, hayo mahubiri ni yangu na kuanzia nao naamini kuwa na mtoto wangu.
Amen.
Akamwambia twende kwa Re. Wakaenda kwa Re wakanunua nguo za mtoto kijana. Anasema na nitapata mtoto kijana na twende kanunua nguo za mtoto kijana. Na akaenda kanunua nguo za mtoto kijana na akazilete. Siku moja bwana yake akaziona hapo. Ambia na hizi ni za nani? Ambia zangu, mchungaji alihubiri na naamini nitapata mtoto. Kwa kawaida bwana umekaa na yeye muda mrefu, si anapuuza. Baadaye zile nguo ndio alikuja kushika mtoto huyo na hizo nguo.
Amen.
Roho ya utasa iliisha.
Hallelujah.
Aibu iliisha.
In the name of Amen.
Na wewe ukiamini Mungu anakuondolea aibu.
Amen.
Hey, Bwana!
Amen.
Yes, God he does.
Amen.
Kuna watu walidharau sana.
Leo hii my presence is a problem.
Amen.
Yes, kuna watu walinidharau sana na hata waliniongea vibaya, lakini saa hii my presence is a problem to them. Nikiingia kwa mlango kama hiyo, kunakuwa na tense fulani, kuna mtu ameingia hapa.
Kweli.
Lakini miaka ya zamani ndio alikuwa ananiambia navaa koti iliyochakaa huku imeliwa na jua. Ninataka nikuombee leo. Na mimi sio kukuombea tu, naombea mtu mwenye imani. Naombea mtu anayeamini.
Amen.
If you don't believe, don't come.
Amen. Amen.
Lakini kama unaamini, nakwambia hivi, ushike maneno ya Mungu na maisha yako, roho zinazokufuata ambazo zinazuia usifanikiwe, maneno ya watu yaliyotamkwa juu yako, maneno ya ukoo za watu wa kwenu, sijui kwetu tuna, nakwambia ukiamini zinakufa leo.
Yes. Jina la Yesu. In the name of Jesus.
Yes, kwa hautafanya vitu maana kwenu mnafanya, utafanya maana ni mwana wa Mungu na unaamini aliye mkuu zaidi ya waganga ambaye anaitwa Yesu. Waganga hawatakubabaisha na wachawi. Utaenda kwenye nyumbani ukijificha ndio jirani asikuone akuroge.
Amen.
Atakufa kabla hajakuroga wewe.
Kwenda.
Acha wewe.
Amen.
Unanielewa?
Hallelujah.
You die before amekuichi wewe.
Amen. Amen.
Maneno yao haitafaulu.
Amen.
Watasema hutafanikiwa, lakini utafanikiwa. Badala yake unainuliwa na Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Ndugu yangu, nawapa ushuhuda.
Amen.
Mambo mengine niliambiwa nakuwa na kudharauliwa, singekuwa hapa.
Yes.
Lakini kumbe dharau zao Mungu alipita kama siku moja Bonke alihubiri mambo ya submarine.
Amen.
Huku anakulani unanokuchukia, huku ndani ya maji baadaye unatokelezea.
Amen.
Wanashindwa hujakufa bado. Kwa sababu nini? Maana una Mungu.
Amen.
Nitaomba maneno machache tu, yaani Mungu akubariki.
Amen.
Lakini ujue hivi, lazima uamini neno la Mungu. Sijui kama kuna mtu hapa hajaokoka, maana baraka nitakapokuombea zitapitia hapo, kuokoka na kumjua Mungu.
Amen.
Alafu nitakuombea Mungu imani yako iimarike ndani ya Yesu. Chochote utaweka mikono yako kitafanikiwa. Yes, wachawi wamekuwa kukimbiza wewe ndio utawakimbiza. Oh, niko nakimbiza na wachawi. Wewe umeokoka na nakimbiza na wachawi. Wakimbiza wewe. Wao ndio wanastahili kuwaweka on the move. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana una Mungu mkuu kuliko miungu ya wanadamu. Hiyo miungu ya tradition na customs. Mungu wetu ni zaidi mara 100, sijui hata bilioni hata ngapi, hata haina hesabu. Lakini lazima uamini. You must believe ya kwamba neno la Mungu la uzima kwako. Lazima ukae sawasawa na neno la Mungu ili neno la Mungu lifanye kazi katika maisha yako. Na Mungu akupiganie vita, lazima uwe mwaminifu mbele za Mungu.
Amen.
Lazima uwe discipline. Lazima mtu akujitoa, sio mtu akusukuma sukuma tu vitu tu hapa.
Amen.
Ha? Acha nitoe ushuhuda. Siku moja kuna mama moja, msichana wake alikuwa mbali, alikuwa anakaa na shosho yake. Alafu baada ya shosho kufa, yule msichana akaja kwa mama yake. Mama yake alikuwa ameolewa na bwana mwingine. Kasichana kakanipa shida, kakaja kanisani, akanipa shida, akanipa shida. Nikamwambia nenda tafuta college, mimi nitakusaidia. Because mimi sababu ya vile nimejilea, napendaga kuinua watu wengine. Napenda sana kuinua watu wengine. Nikamwambia nenda tafuta college hata kama ni ya salon, nikamwambia nitakulipia mimi. Alipoenda nyumbani akaambia mama yake, mama yake akamuuliza anakulipia kama nani na anataka nini? Na kuanzia hapo huyo mama maana kasichana kalipenda sana kanisa sana. Mama yake akaanza kuja kanisani. Lakini haji kanisani kubarikiwa, anakuja kanisani kumonitor tabia za baba ya msichana wake na pastor. Yaani huyo mama akiniangalia, hakuna msichana mwingine anaweza kunipenda isipokuwa wake. Wewe unafikiri mimi ni wa klasi ya wapi? Watoto wa shule. Mimi klasi yangu sio watoto wa shule bwana. Ni ya mawaziri huko juu.
Yes.
Unaelewa? Na nikajua. Na akaja baadaye msichana alirudi akaolewa na mama huyo akahama kanisa. Sasa huyo mama ameaga. Wanakimbia wanaleta ripoti kanisani. Wanasema alikuwa mshirika hapa. Sasa nilikuwa naambia mama the intention ya huyo msichana hata tunajua vile hawajui. Na huyo msichana alipoolewa huyo mama alitoka kanisani because intention yake ilikuwa ovu.
Kanisani kwani niwe msema yuko hapo? Watu wana upumbavu sana. Usituchezee Bwana. Usituone tu hivi tukiwa wapole ukafikiri utatutaja tu kutuongea ovyo ovyo huko. Kuna siku utatuhitaji, sio anatuhitaji wewe. Na sikanya mhubiri mmoja alihubiri jana akasema wakikudharau don't go. Yeah, wakikudharau kaa shughuli zako. Wakikuita nenda, wakikuita umechelewa cancel. Maana saa zingine tunakuwa wazuri sana mpaka watu wanatudharau. Mtu anahama na kanisa alafu baadaye akifiwa na huko ndio anatumaga barua. Sema mimi nilikuwa kanisa Salvation Joy, kwa hivyo ninawategemea. Sisi kwetu. Hata nishaitangazaga sana. Tunawasaidia wale walio pamoja nasi. Lakini mtu aliyetoka akituongea vibaya, tafadhali hata kanisa ile hata kama liko la mabati, usitoke ukiongea vibaya. Wewe toka tu nenda pole pole. Maana siku moja utalihitaji. Wakati mmoja utawahitaji. Unasikia watu wa Mungu. One day utawahitaji unayewadharau. One day utawahitaji unayewadharau. Uliyewaona kitu bure utawahitaji. Unaweza kuiona mabati lakini uso itakuwa mabati. It will be something else. Tena beautiful. Mungu anaweza leta mamilioni haya ikainuliwa cathedral hapa hata kama si hapa. Ikainuliwa Salvation Joy kanisa moja la nguvu kama leo tunataka kujenga hapa.
Amen.
Tutaliinua wewe sana.
Amen.
Maana nini? Mungu yuko ndani yetu. Sio nguvu zetu na ujuzi, lakini Mungu yuko ndani yetu.
Amen. Amen.
Na nielewa. Na ukiwa ndani ya Mungu, Mungu atakupigania wewe. He will fight for you. Lakini he fight for those who are prepared to be fought for.
Amen.
Naomba tuimbe wimbo moja alafu tumalize.
Amen.
Kuna wimbo uko hapa ndio nautafuta, unasema nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji.
Number 11.
Yeah, number 11 is. Nina haja nawe, pandisha kila saa. Alafu nitaomba, tukimaliza wimbo nitaomba mje hapa mbele. Naomba tu nikuombee hata nisikutabile. Wacha ni let me do what I feel in my spirit. Nilipoingia hapa kabla ya bishop hajasema, sikia tu niwaombee tu. Yeah, naweza kuwa sina mambo mengi lakini naomba niwaombee. Hata watu waliobarikiwa si wale tunatingishaga kichwa sijui na nini.
Amen.
Na hata sitakutingisha kichwa, I'll just lay my hands on you na inatosha hiyo.
Amen.
You believe, you receive it.
Amen.
Ni na hebu cheza hiyo. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe mamo, maoju haya haya umi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure umbali. Yesu, Yesu Nina haja nawe, nifundishe ahadi zako zifikishe. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna uzima kama wako. Haleluya, kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna miujiza kama yako, hakuna haleluya kama yako, hakuna miujiza kama yako, hakuna haleluya miujiza kama yako, hakuna baraka kama zako. Haleluya, kama hakuna baraka kama. Inua mikono yako Bwana, mwambie Bwana, kama yako hakuna ushindi kama wako, hakuna lia kama wako, hakuna ushindi kama wako, hakuna haleluya. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wateule watu wako hawa Bwana, unawajua, unajua mioyo yao, unajua maisha yao. Asante kwa sababu Mungu una makusudi mema katika maisha yao. Naomba Bwana kanyoshe mkono wako Mungu, kawabariki na kuinua katika kiwango cha juu. Utavunja kila nira ambayo Mungu inawafunga wasiendelee, wasiweze kufanikiwa, wasiende Mungu, wasiwe na amani, wasiwe na furaha katika jina la Yesu. Maroho zote za mababu, maroho zote za maanko, maroho zote za manyumbani, hear me today. I break you in the name of Jesus. I destroy your kingdom against their life. I destroy every spirit of laziness, every spirit of concern, every spirit of wickedness in the name of Jesus. Maneno ya kutamkwa kinyume na maisha yao, oh, I cancel them now in the name of Jesus Christ. Maneno ya kutamkwa laana, balaa na mikosi, waliosema hata kuendelea wataendelea Anajua Mungu, anajua njia za Mungu, anajua mapenzi ya Mungu. Bwana, umewaleta hapa kwa kusudi ili Mungu akapate kuwainua katika kiwango cha juu kwa utukufu wako Bwana. Maisha yetu be a prosperous life, a successful life, and their door shall be open, spiritual door shall be open, physical door shall be open, material things shall be open in the mighty name of Jesus. Oh God, as I pray for them, your glory reign, your glory reign.
Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. God bless your name. We worship you, Lord. Ora karabu di karamazanda. Ekiribu di karamazaita. Riba mama mama zandurubu di karamazanda. Oh, hallelujah. Asante Bwana. Anointing that breaks the yoke. Kila nira ikavunjike sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Kila nira ikavunjike katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Asante Yesu, asante Bwana. Hallelujah. Thank you, King of Glory.
Anointing fall on me. Anointing fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Let your anointing, Lord, let it fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. Touch my hands, my mouth, and my heart. Fill my life, Lord, every part. And let the power of the Holy Ghost, let it fall on me. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Lord, let your anointing fall. Let it fall. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall. Yes, Lord. On me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. Anointing fall on
You were always fighting for us, heaven's angels all around. My delight is found in knowing that you wear the victor's crown. You're my help and my defender. You're my savior and my
I pray. No weapon formed against shall prosper. Hakuna silaha iliyopangwa juu yako itakayofaulu. Hakuna uchawi uliopangwa juu yako utakayefaulu. Hakuna gangster waliopanga juu yako watafaulu. Hakuna waliyetamka maneno kinyume maisha yako itakayefaulu. Utafaulu maana Mungu amesema na kupangia mema. Utafaulu maana Mungu ametamka mema juu yako. Utafaulu maana wewe maisha yako ni kwa Mungu. Asante maana Mungu wewe ni mwema, unayetujali na kutujali. Asante, uinuliwe utukuzwe katika jina la Yesu.
Pigie mtumishi wa Mungu makofi. Amen, amen. Nataka nikaweza kukuonyesha kitu hapa. Mimi najua hapa kuna watu ambao hawashikanishi. Hebu kuja hapa. Kuja hapa. Kuja Steve. Bwana asifiwe. Amen. Kuja hapa nikuonyeshe kitu. Kuja hapa tu dakika moja tu. Dakika moja tu tunamalizia. Bwana asifiwe sana. Fanya hivi. Shikaneni hivi. Shikaneni hivi. Na mshikane na ushike na nguvu sana. Bwana asifiwe sana. Nataka kukuonyesha kitu. Ushikane na nguvu kabisa. Sasa hebu endeni hivi nyote wawili. Mtembee tu pamoja. Tembeeni pamoja. Unaona? Hapo wametembea vizuri. Kujeni tu tena hivi. Bwana asifiwe. Amen. Sasa wewe nataka uende hivi na wewe ukatae. Wewe uende hivi na wewe ukatae. Sasa huyu anataka kununua gari. Lakini sasa yo wewe mumeachana, usiachane. Tunataka watu yo nila inamwambia hapa, hebu enda hivi, hebu Julia jaribu kwenda hivi na nguvu. Nila inamwambia kwamba sasa hiyo gari ununui. Bwana asifiwe sana. Hebu sogeni hapa. Sogeni hapa watu wanaona vizuri. Sasa hapa huyu anataka kununua plot, lakini nila inamwambia kwamba hiyo plot upate hata unajaribu aje, hebu enda hivi ununue plot. Hakuna plot unapata. Bwana asifiwe sana. Sasa mnaelewa hiyo? Mnaelewa nini alikusema nini? Mimi sijui kama umewahi ona zile ng'ombe za kweli. Zile ng'ombe tulikuwa tunalima na hizo ng'ombe tulikuwa tunazifunga tukiwa mbili na kitu ambao hapa tunaitanga nini ya Kikamba? Ethiopia. Tunazifunga hapa. Lakini sasa hizo ng'ombe zinatakikana kutembea pamoja, ziende kwa laini moja. Hata ikiona chakula ya kukula pale, haiwezi kukula kwa sababu ako na Ethiopia. Amen. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Ninajua hapo umenipata kidogo, umenielewa vizuri. Na Bishop ametuambia kwamba najua umefuatilia hiyo message kama mimi. Kuna mvunja nila, na mvunja nila anaitwa Yesu Kristo. Hebu shikaneni tena. Kuna mvunja nila, na huyo mvunja nila anaitwa Yesu Kristo. Sasa mimi niko hapa nasimamia Yesu. Ninataka kuvunja hiyo nila kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nimeivunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka nikaanza kusema hivi ndio adhuhuri ya siku ya leo. Kile ambacho kama vile Bishop ametuambia, kile ambacho wazazi wako hawakufanya utafanya kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Wazazi wako hawakununua ploti Nairobi, utanunua kwa jina la Yesu Kristo. Wazazi wako hawakununua gari, utanunua kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Magonjwa mavisirani ya ukoo imetangaza adhuhuri ya siku ya leo ikashindwa kwa jina la Yesu. Piga Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. Yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo mapenzi ya Mungu yakatimie katika Maisha yako in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Kuna visirani ambazo zinakujanga tu kwa maisha, visirani zisizo za kawaida. Hallelujah. Hallelujah. They are now broken in your life. Hallelujah. Zimevunjwa katika maisha yako kwa jina la Yesu. Hallelujah. Your destiny must progress. Hallelujah. Your destiny must progress. Hallelujah. Lazima ukafanikiwe. Lazima ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Hallelujah. Amen. Amen. Nakataa kufungwa na nila ya waganga na wachawi. Nakataa kufungwa na nila ya ukoo. Haleluya. Sijui kwetu wanasemanga namna gani. Hakuna pale lakini nitakwenda kwa sababu nila imevunjwa. Haleluya. Nilikuwa nakumbuka mstari mmoja ulio katika kitabu cha Isaya 22:22. Siwezi kukosea. 22:22. Biblia inasema hivi: I will put the key in his shoulder in the house of David. Whatever it shall open, it shall be open. Hallelujah. Whatever it shall close, it shall be closed. Hallelujah. Ninaelewa ya kwamba niko na mamlaka. Hallelujah. Na mamlaka niliyo nayo ni ya kuwavunja kila nila. Hallelujah. Mambo ya kuvurutangwa nyuma hivi, ati ya kuvurutwa nyuma, ati siwezi kuprogress. Hallelujah. Siwezi enda popote. Wacha nikaanza kuambia adhuhuri ya siku ya leo. Hallelujah. Si mimi, sio mimi. Ile magari watu wanaendesha, lazima mimi nitaendesha hata moja, hata mimi. Hallelujah. Ile elimu watu wanasoma, hata mimi nitasoma. Hallelujah. Na sio honorary. By the way, Bishop, kuna watu wananifuata kila siku. They want to give me an honorary degree. Lakini sasa ninawaambia nyinyi mkajua baba yangu huyu, yeye hakupewa honorary degree. Mimi sitaki doctorate ya honorary. Hallelujah. Nitakaa darasani na ninaendelea kukaa darasani na lazima zitakuja. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Hallelujah. Visirani siondoke. Visirani siondoke. The yoke is broken because of anointing. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Hallelujah. Sasa kuanzia leo, wewe si mtu wa kawaida. I tell you, you have power and authority. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Wewe si mtu wa kawaida, ninasema hiyo na ninarudia tena. Wewe biashara yako sio ile ya kufunga funga ovyo. Hallelujah. Amen. Mimi kuna biashara nilianza miaka ya 90. Na ninasemaga biashara zangu kifunge. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Lazima chochote ambacho ninaweka mikono kufanya kikaweza kufanikiwa. Hallelujah. That should be your heritage. Bwana asifiwe sana. Amen. Wangapi wamebarikiwa na Bishop Thuo? Hallelujah. Amen. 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 Bishop, tunaomba ukuje siku nyingine, na ninaamini ya kwamba hamtakaa sana yange tu na Mama Wambui. Bwana asifiwe. We are very happy and we feel honored. Bwana asifiwe sana. Mwachio, Mungu akubariki. Huyu jamaa, si mnaona anafanana nani? Haya, kuna ukwara hapa kanisani. Siku ile watakutana mtashangaa. Amen. Na ile kazi Okwara anafanyanga, hiyo ndio kazi ya huyu mzee. Bwana asifiwe sana. Ujaribu kukaribia bishop hapo utashangaa kumeenda aje. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Hallelujah. Na ni baraka. Na tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kabla tuite Mama Wambui, unajua leo hapo hapa atufungie ibada na maombi. Zinakuwa ni bishop. Tutoe sadaka. Na ujue sadaka iko na adabu ya kubariki bishop. Wacha vichwa vichwa. Bwana aieleweke. Bwana asifiwe sana. Umesikia vile amesema? Sio vile amesema, neno la Mungu limesema ya kwamba kuna baraka zinachukuangwa na kutoa.
Wewe kaanga tu umekwama na tushilingi yako. Ati wewe ukiona bishop unataka tu akupee pesa. Wacha nikwambie yangu imejaa laana. Nimesema uongo? Mwachio haya madhabahu, I want to tell you, yataleta tofauti katika maisha yako ukiamini. Bwana asifiwe sana. Kuanzia siku hii ya leo, shikana na haya madhabahu sana na uache mchezo wa kanisa. Wache mchezo wa kanisa, wache mchezo wa kufanya kazi ya Mungu. Hii madhabahu itakutetea. Hallelujah. Unajua anointing releases the power of God to you. Anointing wanga inaachilia nguvu za Mungu katika maisha yako. Na hii mafuta umepakwa hapa leo, amini, amini, kuna kitu ambayo imefanyika. Anointing will protect you. Anointing is going to give you favor. Anointing is going to do everything in your life. Piga Bwana Yesu Kristo makofi. Amen, amen. Tutoe sadaka nzuri ya kubariki kazi ya Mungu na itakuwa ni baraka pia kwa mfuko wako. Toa sadaka ya kubariki kazi ya Mungu. Haleluya. Amen, amen. Na kama ulikuwa na bahasha usijaribu kukosa kuleta. Haleluya. Na itakuwa ni baraka. Amen. Sasa tunaomba maombi ya mwisho. Bwana asifiwe. Amen. Tena nani amebarikiwa na Bishop Abraham? Haleluya. Siku ile mtasikia ninaenda kwake. Unajua mara nyingi napelekangwa na Mweni. Bwana asifiwe. Na Fred alienda na Eunice. Sasa hatuko nao sana. Kwa hiyo ndio group tunatembeaga nao. Siku ile ingine mtasikia naenda huko mnanituma na salamu na pia mnawalifuata. Kama si sana. Bwana asifiwe sana. Na itakuwa ni baraka. Haleluya. Mama Wambui, mimi namuitanga Mama Wambui na ni mama yangu pia. Wambui pia tunapendana sana. Kuna siku baba aliniambia niende naye Loitoktok. Na akaniambia na usijaribu kukimbia. Pia alinirudia safari tano. Unaona kutosikia. Kutosikia ni mbaya. Akaniita, akanipigia simu tena. Bishop, umesikia vile alikuwa anaenda Madagascar. I think is it Madagascar? Na akanituma nikaunganishe harusi huko Loitoktok. Sasa mimi kumbe sishikanishi vile baba ananiambia. Na asubuhi akienda ananiambia, na unasikia vile nilikuambia, unapita Emali usikimbie mara tano. Nilihesabu ikafika mara tano. Sasa mimi nikirudi, nikienda nilikuwa discipline, nakumbuka nikiona gari inasoma 50 km, 80 km per hour, 100 km per hour, nakumbuka aliniambia nisikimbie, naweka break kidogo tena. Nikirudi, wacha nikwambie, nikirudi nikasahau kabisa, nikasahau. Nilikuwa nimebeba mambo Wambui na huyo msichana anapendanga wale watu wa kwenda mbio. Huyo msichana anaitwa Wambui. Wambui ananiambia wewe twende wachana na baba. Wacha nikwambie, niligonga swala nikakufa hapo hapo na gari ikaharibika hapo mbele. Uzuri gari yangu inakuwa na comprehensive. Bwana asifiwe sana. Nikifika Kiserian nilikuwa nimetumiwa 15,000. Bwana asifiwe sana. Na nikashukuru Mungu. Sikushukuru kwa sikuwa na pesa yenyewe. Nilishukuru Mungu kwa sababu nilitengeneza gari na 5,000. Bwana asifiwe sana. Hiyo ingine kabaki nayo. Amen. Ni vizuri imamu akisimama simama kwa hii madhabahu. Tunasikia vizuri sana. Karibu sana. Amen. Amen. Piga makofi. Sasa tusimame tunapofunga ibada. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasi tumeshukuru sana kwa nafasi hiyo, tumekuwa pamoja. It's been a blessing even to be with you. Na tunatumaini Bwana atafungua nafasi ingine tuwe pamoja. There is so much you can talk with Bishop, so much, because we have come from far with him and we love him and the family. We wish them all the best, even this church. Naomba tufunge macho tuombe. Bwana Mungu, twaja mbele zako na shukurani katika mioyo yetu. Asante Mungu wangu, Baba yangu, kwa yale makuu umetenda katika hili kanisa.
Asante Baba, umenena nasi hata asubuhi ya leo kupitia Roho wako Mtakatifu ukiutumia mtumishi wako.
Yes.
Bwana, ninaomba neno lako likadumu katika mioyo yetu. Mungu wetu, tukitenda, tukitembea, tukikaa mahali popote, tusaidie Mungu wetu, hata kanisa hili likawe na upendo, likawe na kushikana Bwana, likawe Mungu wetu na bidii ya kazi yako Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Mungu tusaidie Bwana, wewe umewaita ukiwa na kusudi jema. Asante Mungu, tutangulie mahali popote, mahali tuendapo siku ya leo, hata wiki ijayo. Naomba baraka zako zikawe Mungu pamoja na washirika kanisa hii. Wainue, tenda makuu Mungu. Wewe ni Mungu mwaminifu, a God who is righteous and holy and mighty, a God who knows no defeat. I thank you this morning, my Father and my God, as I raise your banner, my Father. Thank you for your mercies and your grace. May it be upon the members of this church. May they grow, my Father, in grace, in mercy, in number, my Father, in all ways, my Father. Help them, my Lord, even in the construction of this church. We know, God, your purpose to do great and mighty things. We thank you, dear Father, and we love you. Continue, my Father, Lord, strengthening us, O Lord, in all ways. In the name of Jesus Christ, I do pray and believe. Amen.
Amen.
God bless you, my children.
Thank you very much,